Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa letu. Leo tuna mada ambayo tunaenda kuzungumzia. Leo tunaenda kuangalia makosa makubwa ambayo huwa yanafanyika pale unapoanza kumchumbia mtu. Na haya makosa kwenye kuchumbia kwa mara ya kwanza, watu wengi hapo ndo huwa wanapoteza na wanapoteza ile thamani, na mwisho wa mwisho unaweza ushangae ubaki single au utumie muda mwingi sana wa kuja kumpata mtu ambaye atakuoa. Sasa inawezekana hayo matatizo ya kila siku wewe ni kukimbiwa, kuteswa, kunyanyaswa, kuendeshwa na kuwakosa wapenzi limekuwa ni tatizo kubwa kwenye maisha yako. Sasa baada ya hapo sasa umejiona ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa na unaiona kama una mikosi, una mabalaa fulani yanakuandama, lakini kumbe kuna makosa fulani fulani ambayo umekuwa ukiyafanya. Kosa la kwanza ambalo inawezekana umekuwa ukilifanya unapokutana na mpenzi wako yule kwa mara ya kwanza, umekuwa ni mtu ambaye unaweka wazi udhaifu wako. Unaanza kumweka wazi kila kitu, unataka akujue nje ndani. Kosa hili ni kosa ambalo litakufanya aanze kutengeneza aidha dharau. Kosa hili linaweza limfanye sasa aanze kukuona ni mtu ambaye sio msiri. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano inawezekana utakuwa unamwaga kila kitu, mchele kwenye kuku wengi. Lakini kosa lingine ambalo inawezekana ulifanya ni pale baada tu ya kuanzisha date, yani ulijiachia kuliko kawaida. Yani ilifikia hatua ni kama vile mtu umezoeana masaa 24 hujaweka mipaka, ni mtu ambaye ni kama umelewa, umechanganyikiwa na umempenda zaidi kuliko kawaida. Ni kosa kubwa. Hata kama umemwona mtu ulimpenda, ulimjali, ukamthamini na ukaona ni kila kitu kwenye maisha, lakini unapokuja kwenye kuchumbia, usimpeleke kwa uzito mkubwa sana mnapoanzisha mahusiano. Muone kama mtu wa kawaida, msikilize. Tena muda mwingine hata kama unampenda, msikilize tu, yani hata usiwe na action yoyote. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukifanye ni hakikisha usiwe ni mtu ambaye anapatikana kirahisi. Inawezekana ni mtu ambaye baada ya kumuona kwa sababu umevutiwa naye, either ni handsome, kwa sababu umevutiwa naye kwa sababu ni beautiful, labda yuko vizuri kiumbo, au ana mambo mambo fulani, au ana tabia tabia fulani nzuri, ni anafaa kweli, lakini usioneshe kwa namna yoyote ya kutaka kuwa committed na kujishusha na kuanza kuwa ni mtu ambaye ni tegemezi kwake, yani anakuendesha jinsi anavyohitaji na wakati mpo kwenye mahusiano ya mwanzo. Lakini kitu cha nne ambacho hutakiwi ukifanye ni kutegemea mambo makubwa na kutaka kumbadilisha yule mchumba wako. Yaani umemwona mara ya kwanza au umeanza kudate, unamwambia, "Oh, hivi umevaaje? Hichi kitu mbona sio sawa? Ungefanya hivi." Yaani unaanza kuwa mshauri na mtu anayeelekeza na wakati ndio umeanzisha mahusiano. Ukiwa ni wa hivi utakimbiwa na kila mtu kwa sababu utaonekana ni mzigo mkubwa kwa yule mtu ambaye anataka kuanzisha mahusiano na wewe. Lakini kitu chengine cha tano ambacho kitakufanya sasa inawezekana ufe single ni pale unapokuwa tegemezi. Inawezekana umeanzisha mahusiano ndio umeanza, lakini bado yani ni date ya kwanza au ndio umeanzisha kudate, lakini umeshaanza kumlilia shida, umeshaanza kuonesha udhaifu wako, umeshaanza kujishusha na kuonekana wewe ndio tegemezi. Sasa kama umeanza kumtegemea ndio umeanza, ina maana je, ukishapata access kwenye maisha yake, si ndio atasema hapa sitopumua? Watu wengi wanaachwa kwenye mahusiano kwa sababu ya hali ngumu ya utegemezi ambayo inakuandama. Ni sawa huna kitu, ni sawa una changamoto, ni sawa una uhitaji, lakini ukionesha hayo makucha mapema hivi, yani utakimbiwa, inawezekana uje uishi single. Lakini hata kama mkishaingia kwenye mahusiano, usijifanye ni mtu ambaye ni muhitaji sana kwa mpenzi wako. Tengeneza mazingira kwamba utakachokipata pata hicho kitu, usipokipata lala, endelea na maisha. Hiyo itatengeneza thamani yako na hautoweza kuendeshwa, kunyanyaswa. Maisha yako hapa duniani sio lazima upate kila kitu. Maisha hapa duniani at least pata kitu kinachokustahili, kinachofaa tu. Maisha mengine usihangaike sana. Kadi wengi wengi wa dada au wakaka wanaohangaika sana, ndio maana mwingine utakuta anaingia kila siku kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, kwa sababu matokeo yake anakuja kutia huruma, kuumia, kunyanyaswa na kuendeshwa, kwa sababu ulionyesha uhitaji wa hali ya juu kwa mtu fulani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.